Kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote, na nimetembea sehemu nyingi ya Kenya. Nimekuwa Western Kenya, nimekuwa Coast, nimekuwa Central, nimekuwa hii Nairobi, nimekuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza, nikifanya harambee ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambee kama 200 za watu wa bodaboda, na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambee. Nasema hivyo kwa sababu nataka muelewe umuhimu wa sekta hii ya bodaboda. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kisumu kwa mkutano fulani, kulikuwa na msukumo mkubwa sana, ikisemekana watu wa bodaboda ni wakora, watu wa bodaboda ni wezi, watu wa bodaboda hii na ile na ile, lazima tufanye hii na ile na ile. Nikasimama pale Kisumu, na mnakumbuka hiyo mkutano, nikasema watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa.